Kituo hiki cha afya cha Swaya kinajengwa kwa fedha za tozo ambazo halmashauri ya wilaya Mbeya ilipata shilingi milioni 250. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Swaya ni moja kati ya kata 28 zinazounda halmashauri ya wilaya Mbeya na ina vijiji vinne, na kati ya vijiji hivyo vilikuwa ni vijiji viwili tu ambavyo vilikuwa vina zahanati. Kwa hiyo wananchi wa eneo hili walikuwa wanapata changamoto kubwa sana ya kupata huduma za afya. Lakini kata hii pia ina jumla ya wakazi 9477 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012, ambapo idadi ya wanaume ni 4434 na wanawake ni 5043. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unatekelezwa katika kijiji cha Lupeta na una eneo ambalo lina ukubwa wa ekari 8 na zote zimepimwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatarajia kwamba mradi huu utakapokamilika, wananchi wa eneo hili ambao walikuwa wanapata adha kubwa ya huduma za afya watanufaika, na hasa kina mama na watoto ambao walikuwa wanatembea umbali mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia tarehe 25 mwezi wa kwanza, kiasi cha shilingi milioni 212 629 na 390 kimetumika na kati ya shilingi milioni 250 ambazo zilipokelewa, na kiasi cha shilingi milioni 37 na 370 na 710 kimebaki kwa ajili ya kulipa shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea katika kituo hiki. Mradi huu unatekelezwa kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ibara ya 83D ambayo inasema serikali ya CCM itajenga na kuimarisha vituo vya kutolea huduma kwa ili viweze kutoa huduma bora kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa utekelezaji wa mradi huu kama tulivyosema, serikali imetoa shilingi milioni 250 na fedha hizi zilipokelewa mwezi wa 9 na mradi ulitakiwa kutekelezwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 10, lakini kuna changamoto zilijitokeza hapa za upatikanaji wa vifaa vya viwandani hasa mabati, hivyo vikasababisha mradi huu kuchelewa kidogo kukamilika. Lakini wakati wa utekelezaji wa mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatekeleza kwa utaratibu wa force account ambapo wananchi pamoja na wataalamu wa halmashauri wameunda kamati tatu za kama kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi na kamati ya mapokezi ambazo zote zina wajumbe sita sita ambao wanashiriki katika kutekeleza mradi. Hii ni ili kuongeza uwazi na pia kufanya mradi uweze kudumu. Kabla ya hitimisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba mradi huu umekamilika kwa 92% na tuko katika hatua za mwisho kabisa za kukamilisha ili tuweze kufungua tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2022 kama ambavyo mkuu wa mkoa alituelekeza.
Na tunaona namna ya jitihada ambazo zinafanyika. Kwa kweli jengo na hata majengo ukiona ni mazuri, lakini nadhani kama ushauri uliotolewa na wenzangu ukizingatiwa, tutakamilisha zoezi zuri sana hapa, kama walivyosema wote, lakini vile vile kama alivyosema mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kwamba ili ikamilike pia kituo cha afya ambacho kitaunganisha sasa vijiji vingine vyote hapa kwa ajili ya huduma, isije ikawa tena huduma za hapa sawa na zahanati walizokuwa nazo kwenye vijiji vingine. Kwa hiyo ni vizuri zaidi, maana unajua serikali sasa inapoona nguvu ya wananchi inaongeza, inafanya kitu au halmashauri inafanya kitu, na wao wanajazia. Sasa tunaona hizi fedha za tozo ambazo zimesimamiwa na serikali yetu, lakini mama yetu pia Mheshimiwa Rais ameona kwamba ni jambo jema hizi fedha ziende zikafanye kazi kwa wananchi. Najua watu kwa kweli kama wengine walivyosema walikuwa wanafikiri labda serikali imepungukiwa mahali fedha imeamua kunyang'anya tu hela. Kwa sababu walikuwa wanasema imenyang'anya. Sema tujajadiliana chochote tunakuta tu hela yangu wamekata. Lakini kumbe kulikuwa kuna maana kamili. Kama pesa inaweza kutolewa namna hii alafu karudi katika shughuli za maendeleo, tu tunapenda fedha ifanye kazi kwa namna hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwamba Mheshimiwa Rais ametutopa hapa, ametupatia fedha hii ambayo tayari ndiyo imeanza kufanya kazi hii. Hata tunadhani ingelikuwa ni vizuri pia kama wenzangu walivyoshauri halmashauri, basi tunaombeni sana sana iwapendeze ili na nyinyi hii jitihada iliyofanyika mkifanye kuwa kituo cha afya hapa, maana nyinyi mnajua kituo cha afya kinatakiwa kugharimu kiasi gani. Tunataka majengo mengine na huduma za hapa zionekane kabisa kwamba kwa kweli ni kituo cha afya.
Tulipoanza ni hatua nzuri, lakini bado ana safari ndefu mbele ya safari. Tulipokuwa kwenye gari na waandishi wa habari, Si tulidhani ni zahanati. Kwa hapa kuita ni kituo cha afya, safari ndefu kabisa. Inawezekana hata 20% ya kuitwa kituo cha afya haijafika. Kwa ndugu zangu wa halmashauri na hasa wasimamizi wa maendeleo wa mkoa, hebu tukazane ile dhana nzima ya kuitwa kituo cha afya itimie. Tuna bahati mbaya sana ndugu mwenyekiti, kwamba huwa tunakagua vituo hivi, na sio vituo vya afya tu, hata miradi mingine, lakini tukishaondoka biashara inakuwa imeshazima. Kwa hiyo yawezekana walipata taarifa kwamba kamati ya siasa inakuja, nguvu zikaongezeka. Tukapoondoka nguvu zitapungua. Sidhani kama itakuwa hivyo kwa Mbeya vijijini, kwa Mbeya DC. Niwaombe ndugu zangu, ongezeni juhudi kama wenzangu walivyosema, kuhakikisha majengo mengine yanakamilika kwa wakati ili dhana nzima ya kuitwa kituo cha afya itimie. Lakini la pili, ndugu zangu, tunasema Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri, lakini hatusemi kwa wananchi, hatuwapi taarifa wananchi. Wapo wananchi wengine hawajui. Niwaombe kikao hiki ya kupitia hadhira hii tutoke tukawaambia wananchi dhana nzima ya Mheshimiwa Rais anayofanya kupeleka maendeleo na hasa huduma kama hizi kwa wananchi. Leo ndugu mwenyekiti, hakuna mtu aliyechangia hata senti 5 kwa ajili ya madarasa au matunda ya vyoo au madawati, lakini watu hatusemi, inaishia kwenye vikao kama hivi tu, kwenye mikutano kama hii. Niwaombe, sio swala la kusema kwa serikali, kwa Chama cha Mapinduzi tunapoomba kura tuseme wakati wote, na nyinyi viongozi wa chama na serikali, wataalamu, myaseme kwa wananchi, mtusaidie pamoja. Wote tunaweza kuwa wengine wana interest tofauti, lakini swala la maendeleo halina interest. Interest ni ya pamoja, ni
Shukuru Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake kwa hatua walizochukua za kuanza kukabiliana moja kwa moja na shida za watu kama ilivyo dhamira ya chama chetu. Maana sisi kazi yetu kushughulika na shida za watu. Hili ambalo lilianzishwa la tozo hili ilikuwa kizungumkuti, watu walikuwa hawaelewi, na sisi tabia yetu tunatabia kuona jambo kwanza, matokeo. Tukishaona matokeo ndio tunaamini, na hakika hii tozo hii baadaye Watanzania wote watapigia debe kuona kwamba kumbe ina faida baada ya kuona vitu kama hivi. Kwa rai yangu ni kwamba tuendelee kusimamia miradi hii ili iweze kutoa tija kwa Watanzania, lakini pia kwa serikali, sisi kama chama itafute kila namna ya kuongeza majengo muhimu hapa, jengo la mama na mtoto, wodi zile at least za kina mama wapate huduma hapa badala ya kutoka hapa kwenda kupata huduma wilayani au mkoani.
Tuko kwenye ukaguzi wa miradi, na kwenye ukaguzi huu tumeanza na kituo hiki cha afya cha Swaya. Ndugu mwenyekiti, kwa mtazamo wa kwangu mimi, kwa maana ya ukaguzi, kwa lengo kama tulilokuja nalo, kwa majengo walioanza nayo ni majengo mazuri na yanapendeza kwa kuwa kituo cha afya. Kwa maana kwamba tunajua kwamba kituo cha afya ili kiweze kukamilika kinakuwa na majengo mengi, na ili kituo cha afya kihesabike kwamba hiki ni kituo cha afya lazima nyumba kubwa iwepo, kwa maana ya mochwari. Sasa hapa hatujaona bado, haijajengwa. Kwa hiyo tunataka kuwaambia kwamba mnafanya kazi nzuri, lakini ongezeni juhudi ili hiki kituo cha afya kiweze kukamilika kwa wakati na kiweze kufanya kazi iliyokusudiwa, iliyokuwa kwa malengo yaliyokusudiwa. Nia yetu sisi sio kuona majengo haya. Nia yetu sisi Chama cha Mapinduzi ni kuona majengo haya yanafanya kazi kwa kutoa huduma.
Nashukuru mwenyekiti, nami nashukuru kwa ajili ya serikali kutuletea hizi fedha kwa ajili ya kituo cha afya katika kata ya Swaya. Ni kwamba tunasogeza huduma kwa wananchi ambao tuliwaletea ilani ya Chama cha Mapinduzi wakatuchagua. Tunasema sana serikali, asanteni kwa hizi hela ambazo mmetuletea. Mi naomba nitoe tu ushauri kwa wakandarasi na daktari. Ninaomba mnapoanza kumalizia hii ngazi za watu wanaoishi na ulemavu, naomba msizisahau na kuziweka. Wanalalamika kwamba tunawekaga marumaru ambazo zinateleza. Jana tulikuwa kwenye kikao kawa nalalamika kwamba tuangalie basi kama tunaweka tiles tuweke zile ambazo zina nundunundu ili waweze kupita bila matatizo.
Kwanza nishukuru kabisa kwa taarifa iliyosomwa, lakini pia tumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kutuletea pesa kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Tulistuka sana wakati ule wa tozo, lakini Tunashukuru kwamba tumeona faida ya tozo ni nini, lakini sijajua kama ujenzi huu wananchi wamechangia kiasi gani, kwenye taarifa haijasoma. Lakini yote yote tushukuru kwa asilimia mlioisema kwamba mpaka tarehe 25 zoezi hili litakuwa limekamilika.
Kushukuru sana kwa ajili ya serikali kutuletea fedha kwa ajili ya vituo vya afya. Matokeo mazuri ya hizi tozo, labda kikubwa sasa hivi pamoja na kazi nzuri tunazoziona, majengo mazuri na kusogeza huduma kwa wananchi wetu, sisi sasa tuwe na tusogeze maneno mazuri kwa watu kwamba zile fedha zetu za tozo tunazolalamikia kwamba tunakatwa na hivi, lakini sasa zinakuja kutuletea huduma ambazo zitatufanya tuishi katika hali ya usalama, maana kuwa na afya ni jambo kubwa zaidi. Kwa hiyo nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa wazo lake zuri. Mama Samia Suluhu Hassan amelalamikiwa na yeye alizungumza kwamba watu mpaka wamemuita Mama Tozo, lakini kweli yale maneno yetu ya kejeli ni kwa sababu ya kutokujua. Lakini sasa tunapokuja kuona matokeo, mimi miongoni mwa wananchi ninawapongeza, napongeza mno kazi nzuri inayofanywa, maana najua ndani ya mkoa hizi fedha za tozo zimeanza kutajwa kwa ajili ya vituo vya afya sehemu nyingi nyingi.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara ya Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687 610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.